Ndugu mtazamaji wa Mfariji TV, leo niko hapa katika sehemu hii ya mji wa Kenya wanaita Kisii, na niko hapa nimekutana na rafiki yangu mmoja ambaye anampenda Yesu na tutakuwa na maongezi mafupi. Utakumbukia katika interview iliyopita niongea na mtumishi wa Mungu Omba Mungu ambaye kuna wakati fulani alikuwa akili haikuwa vizuri, lakini Mungu alimwokoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa hivi Omba Mungu ni mhubiri mkubwa wa Injili. Leo hii niko na rafiki yangu hapa, naomba ujitambulishe, wewe unaitwa nani rafiki yangu?
Kwa majina naitwa Francis Nyabuto Nyakambi.
Unaitwa Francis. Okay. Wewe ni Mkenya?
Mi ni Mkenya, mzaliwa wa Kisii.
Mzaliwa Kisii. Sauti kidogo ili watangazaji wetu waweze kukuona na utakuwa unatazama kamera hapo. Francis, wewe ni Mwadventista Msabato
Naam, mi ni Mwadventista.
na wazazi wako ni Waadventista wa Sabato?
Naam.
Okay. Ushawahi kubatizwa siku za nyuma?
Nishakuwa.
Watazamaji wa Mfariji TV watakuwa na furaha kusikiza story yako kifupi. Vipi involvement yako ulipokuwa shule ya msingi, involvement katika mambo ya kanisa ilikuwa iko vizuri au ilikuwaje katika mambo ya kanisa?
Mwanzo ilikuwa vyema mpaka nikafika darasa la takriban sita hivi, ndivyo mambo yalivyoanza kugeuka.
Yani mambo yalivyoanza kwa ufupi, unaweza kutuambia ilitokea nini? Ulikuwa na rafiki au ilikuwaje hasa?
Nilikuwa na rafiki mmoja aliyeniingiza katika ushetani naweza sema ama kumwabudu ibilisi.
Yeah. It's not a, I mean, not a very good experience. Pole sana. Lakini sasa hivi unadhani Yesu anakusaidia.
Naam.
Sasa kwa kifupi, ulivyochomoka upande ule, afya yako ilikuwaje? Au kulikuwepo na mvutano wote na zile nguvu au ilikuwaje kwa kifupi?
Naam, nilipochomoka pale, hapo ndipo matatizo yangu naweza sema yalianzia, kwa sababu nilikuwa mgonjwa sana.
Ndio.
Niligonjeka takriban miaka 2, lakini niliokolewa na sasa
Ulikuwa unaumwaje yani kivipi? Kichwa kilikuwa kinaumwa, mwili ilikuwaje? Ulikuwa unakula chakula au ilikuwaje?
sikuwa nasikia,
Yani huwezi kusikia yani.
naam, nilikuwa kama kiziwi yaani, sikuwa natembea, pia sikuwa naongea, na kadhalika sikuwa pia nala.
Kwa kama kiziwi vile. Wow. Ulikuwa unapata shida ya kulala.
Naam, nilikuwa ni kama nimepagawa na mapepo kwa sababu nguvu tu za kiajabu ajabu zingenijia, nipige watu, yaani nilikuwa tu na nguvu za kiajabu tu.
Okay, na labda niulize swali moja tu, ili kuwaje mpaka ukapona? Maana ninavyoongea na wewe sasa hivi uko ni mtu uko una sanity yako na akili yako iko vizuri. Uliombewa au ulijiombea mwenyewe au ilikuwaje?
Niliombewa na watumishi wa Mungu.
Unamkumbuka Pastor nani ambaye aliweka a critical impact ya imani katika maisha yako? Pastor nani?
Naam, Pastor Kiage.
Ni pastor katika kanisa la Adventista Sabato.
Naam.
Kwa hili kanisa lina watumishi ambao wana karama hiyo ya kuombea watu wakapona.
Naam.
Okay. Sasa swali langu ambalo ni la msingi, ambalo pia viewers wa Mfariji TV watapenda wasikie. Unaweza kutueleza angalau sababu kadhaa, let me say 4 or 5, ambazo kijana Mwadventista Msabato anaweza kujikinga na nguvu za uovu akakomaa akakaa vizuri katika masuala ya kiimani. Only that.
Naam, kwanza awe mwaminifu na cha msingi tu
Yaani shetani anatumia mbinu gani kutrap vijana?
anatumia mbinu mingi tu, lakini cha msingi ni kwamba mtu aombe sana, apate Roho Mtakatifu.
Ndio.
Ni yeye atakaye muongoza kwa sababu ana mbinu nyingi tu.
Maybe one of the mbinu mbili tatu unazokumbuka ni zipi?
Shetani anatumia unachokipenda sana. Kwa mfano kama wewe wapenda mziki, anatumia mziki, kama wapenda mpira, yaani anatumia mbinu, anatumia ile the potential you have.
Kama unapenda kuchora, potential, yani ule uwezo ulionao ndio anaotumia. Basi mimi nashukuru sana kwa kuwaambia viewers. Kwa hiyo unawaambia je viewers ambao wengi wa viewers wa viewing katika hii Mfariji TV ni vijana? Unatupatia ushauri gani au neno la mwisho unawaambiaje?
Ningeweza kusema wakati tunaoishi ni wakati wa mwisho.
Ndio.
Shetani ana mbinu kadhaa tu.
Ndio.
Nawaombea wote mjiunge na safari ya mbingu na muwe Na the full armor of God, as Ephesians 11 says, you have the full armor of God, and just equip yourself with the Holy Spirit, because we are on the last days and things are really bad, and Jesus is coming soonest, not even very soon, soonest.
Mm. Mm.
Yesu yeye anakuja, because if you're seeing things that are happening, za ndani tu ni mingi.
Mm.
Things are happening, unabii wote umekwisha timilika.
Ndio.
Yesu yeye anakuja.
Basi asante sana Francis. Tuombe. Bwana wa mbinguni, asante kwa ajili ya Francis. Ameanza safari yako na habari hii itawa benefit vijana wengi na watasimama upande wako wakiwa wamejazwa na Roho Mtakatifu na utatembea nao njia yote. Asante, tunaomba katika jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji wa Mfariji TV, karibu tena katika episodi nyingine, siku nyingine tutakapokuwa tunatoa ushuhuda kwa ajili ya watu wengine. Kila laheri, Mungu akubariki. Bye bye. Asante sana. Okay.